Back in the business, Diamond Platnumz, Asake.
Ashake.
Hivi Ashake, Asake.
Ashake.
Yes. Watakutana uso kwa uso, japo wapo wasanii wengine kutoka Afrika. Nimewataja hawa kwa sababu wamekuwa na wakati mzuri sana kwa mwaka 2023 bila ubishi. Asake, Rema pia yupo, ana wakati mzuri.
Rema kwani hajawa na wakati mzuri?
Unajua kuna maneno mengi yamekuwa kisemekana hapa, Asake Diamond, Asake Diamond kwa Tanzania, lakini mimi sijasema hivyo.
Kwamba anamkopi sana.
Sasa Asake na Diamond, Rema na wasanii wengine kibao wametajwa kati ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation mwaka 2024 Ureno.
Mwaka 2024. Ureno.
Kama kawaida matamasha yanafanyika huko Ureno, nchi wanaongeaga lugha ya Kireno kinasema, si ndio? So Ureno Diamond Platnumz alitumbuiza kama sio mwaka huu, mwaka uliojaa, mwaka jana alitumbuiza pia kule.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi ilikuwa na Chris Brown pia alikuwepo, ni mwaka jana kitu kama hicho.
Mwaka juzi. Ah. Mwaka juzi bana. Mwaka jana.
Maybe kama sio mwaka jana, mwaka huu.
Maybe you are right.
Yes, so Diamond alitumbuiza kule na alipiga bonge moja la show. Maneno alikuwa mengi, sio mchana nani na nini, lakini mwisho wa siku matamasha wenzetu wana respect sana muda.
Ah, ila asubuhi saa 4.
Yeah. Watu wana respect muda. Yaani ukishaweka kwenye ratiba fanya. Alafu haya mambo ya zamani unajua ilikuwa kwamba tukiperform wa mwisho ndio unakuwa unaonekana kwamba ni bora. We ukitaka kujua kama maana kuperform wa mwisho, muulize Harmonize kwenye show na Sauti Sol. Utaelewa kwamba sometimes kuanza kwenye show kuna faida yake.
Sema kila kitu kina faida na hasara, si ndivyo?
Yeah, sure. Sure ba.
Big shout to Diamond kwa sababu amekuwa na major comeback nzuri baada ya kuamua kwamba okay, na achana na haya mambo mengine, ngoja ni focus kwenye muziki. Ni kama walikuwa wanamsubiri kwamba you know what, just come back and then you will see wonders.
Diamond, lakini Diamond hajawahi kukosa hizi show za kimataifa for sure. Yaani amekuwa ni mtu ambaye anazipiga sana.
Na nazungumzia muda mzuri baada ya, yani major comeback baada ya kushinda matuzo hayo yenye sio kushinda tuzo tu, tuzo kubwa kama hiyo, msanii bora wa Afrika. And then anashinda tuzo nyingine tena, Trace. And then tena anakuja kuwa na mwendelezo haya matamasha. Unajua haya unaweza ukawa na mwongozo wa kuyapata lakini mwisho wa siku ukatolewa.
Yeah, sure.
Lakini bado ame maintain kubaki.
Yeah, sasa orodha ipo kama ifuatavyo na show hii inaenda kufanyika, itafanyika kuanzia tarehe 26 Juni mpaka tarehe 28.
28.
So ni show ya siku mbili, si ndio? Na orodha ipo kama hivi. Of course huwa kwenye hizi show wasanii mbalimbali wanakuwa wanagawana. Kwenye list pale yuko Rema, Asake, Nino, J Hus, OmahLay, Flavour, Diamond Platnumz, Tyla, SeyVibez, The Composers, hawa jamaa kutoka Uingereza. Kuna Odumodu Black, umeelewa? Lakini pia kuna Major League DJs, ma DJ sasa watakao kuwepo ni Uncle Waffles, Focalistic pia atakuwepo, Tyler ICU. Hivi kuna Tyler afu na Tyler ICU, si ndio?
Tyler ICU ni yule wa mapiano, Tyler ni yule wa Let me water.
Kweli?
Huyo ni mdada. Huyo hata nahisi ni mdada ila ni wa South Africa wote wawili.
Hata Tyler ICU?
Ila huyo mwingine anaimba mapiano sana zile ambazo Idi Mula anazikariri zile. Ila huyu mwingine ndo huyo wa kimataifa hivyo.
Okay.
So ni tofauti hao.
Sawa, kuna Tumeloza Young Stunna, Melo, Sleazy, Vigro Deep, Justin 88, PC nini, Kamon Fela, Kevin Momo. Hao ni wasanii ambao
Is that 8899? Justin 99?
Justin 99.
99.
99.
Okay.
Ni nani?
Ni msanii pia.
Yeah, okay.
So ni tamasha fulani vile naona kama lina wasanii wachache mwaka huu au mimi ndo naona vibaya?
So, inawezekana ikawa ni bunch ya kwanza tu, kuna wengine pia ambao wengine pia kawepo, so
Ah, inawezekana wakaja wengine. Okay, siku mbili sio mchezo ujue.
siku mbili sio poa, usiku wa manane.
Tunaanzia asubuhi mpaka usiku, usiku wa manane. Ni wengi, ni wengi.
Yeah, so orodha ipo kama hivyo na wasanii wako tayari kwa ajili ya kutumbuiza na Diamond Platnumz, kwa sababu hata ukiangalia katika mwaka uliopita ambao Diamond alitumbuiza pale, alifanya show nzuri sana, so we expect kwamba Diamond anaenda kufanya kitu kikubwa pia as usual.
By the way, big shout to Diamond Platnumz. Kutoka East Africa tuna Diamond peke yake unajua eh?
Yeah, sure.
Yaani tukijumlisha nchi zetu zote za Afrika ya Mashariki tunaye Diamond peke yake. Kwa nini tusimpe maua yake?
Kuna muda huwa najiuliza, yani what if Diamond hayupo?
Ndo yupo sasa.
Unajua kuna vitu sometimes lazima tujiulize, wasanii pia lazima pia wajiulize hili swali.
You don't have to think twice.
Yaani wasanii wenyewe kwamba why yeye kila siku? You understand? Hatukatai, kila mtu Mwenyezi Mungu anampa la kwake, si ndio? Lakini why yeye? Umeelewa?
Sasa effort zake ni kubwa pia.
Wengine hawafanyi effort au inakuwaje? Sababu mimi naamini kabisa mbona wenzetu Nigeria, South Africa wana in and out, yani wasanii tofauti tofauti wanakuwa wanabadilika katika matamasha kama haya.
Wanafanya, ni swala la muda tu. You can see hata kwenye hiyo naniliu.
Lakini haya matamasha kila siku kitajwa Diamond, Kila siku ukitaja Diamond, hii inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho wasanii wetu pengine wengine wanakikosa na
Unahisi nini? Unahisi nini?
Connection, lakini pia connection ni changamoto, lakini pia na kujitanua zaidi.
Nahisi hicho ndo kitu kikubwa.
Connection ukizipata na kujitanua zaidi, kufanya muziki ambao pengine utasikilizwa sana na nini, ni changamoto pia kwa wasanii wetu. Hiyo ilikuwa wazi. Ni kama vile watu wameridhika wakipiga ngoma likibang, sio kidimbwi wapi wapi bongo, shughuli imeisha.
Shwa.
Lakini zile effort za kuwekeza, na sasa hivi wasanii wasiogope kwamba wapati hela. Wasanii wanapata hela sasa.
Siku hizi msanii hata hajulikani sana anapiga hela zake huko kwenye nanili za kusikilizia.
Kuna msanii anaweza yeah, digital platform. Msanii anaweza akawa na wimbo mmoja tu akavuna hata milioni 30 kwenye digital platforms na nini. Wimbo mmoja. Can you imagine? Lakini ukiangalia historia ya Diamond, jinsi ambavyo amekuwa akifanya uwekezaji kwenye muziki wake, ni mtu ambaye alikuwa anafanya sacrifice pesa yake, lakini sasa hivi ndo anaona matunda.
Alafu kipindi hicho hata digital platform hazikuwepo.
Hakuna. Unakumbuka historia yake kwamba aliuza cheni ya mama yake ukitoke huko, alipata hela kwenda kushuti South Africa, ile kwenda kushuti kule kwa Godfather, akatumia pesa zote ambazo alikuwa nazo kwenye account.
Yeah, ya dhahabu ile.
So, sometimes kutake risk ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho ukiwa kama msanii, ili kuhakikisha kwamba kazi yako inafika mbali, ndio upate endorsement kama hizi ambazo Diamond anazipata sasa hivi. Kuitwa kwenye show, wewe kila mwaka unaitwa Diamond, kila mwaka anaitwa Diamond. Wengine mnafanya nini? Okay, fine. Kuna namna yote ambayo imefanyika pengine kutafuta hizi nafasi. Tumeona wasanii wengine pia wapo ambao wanatoka, kina Rayvanny, hatuwezi kukataa effort za wasanii wengine, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Nandy, kina Zuchu, lakini bado tunahitaji kuwa na wasanii wengi wanaobadilika badilika kwenye orodha ya show mbalimbali za kimataifa kama hizi.
I'm sure wanatafuta, Ricky. Nafikiri ni swala la muda. Ukianza kuangalia effort wanazofanya wakina Harmonize na nini, unaona kabisa hawa watu kuna namna wanataka wafike sehemu fulani. Ni swala tu la kusubiri majibu yapatikane. Mi naamini wako kwenye hizo progress za kwamba na wao wa perform kwenye matamasha makubwa hivyo. Ndio maana leo unaona msanii huyu yuko nchi fulani, msanii, ndio maana Rayvanny kuna nchi akienda anajaza kabisa.
Okay.
Na hata kama mkisema mbona show ile sio yake, show ni kikubwa, wanaitikia akipanda yeye kuimba. Hiyo ni hatua kubwa sana. So nafikiri ni swala la muda. Hata Diamond hakuanza tu vup anatajwa Afro Nation.
Lakini sasa unajua tunasema swala la muda, tunaangalia pia na interval sasa wa muda. Umeelewa? Tukiangalia kwa muda ambao Diamond alikuwa nao mpaka kutafuta nafasi ambayo yuko nayo, akatumia effort kubwa kutokana na nafasi tuliokuwa nayo kwenye game. Lakini sasa hivi tayari bendera ya Tanzania kwenye entertainment industry sio tena ya kusuasua, ni tuna uhakika kwamba oh yo, we have Diamond Platnumz, we have fulani, we have fulani.
Wanatujua.
So delay kama hivi inatupa maswali sana pia sisi. Umeelewa? Kwa sometimes
Rayvanny atakwambia wewe umeshindwa nini kwenda kuwa mtangazaji wa kimataifa.
no, yani haijalishi, yani wewe ambaye umepata fursa tunaona, yani kuna mpaka watu wanazungumza kwamba wewe una uwezo wa kufanya hivi, it means kwamba tumeona inawezekana.
Mimi nafikiri Ricky, trust me, kwenye hayo matamasha sio kama connections za huku kwetu.
Yani watu wamekuona katika ukubwa sio udogo.
Yaani kwamba baba baba umeenda. No, kuna watu wanatakiwa kupitishe kwamba you deserve to be there. So it takes time. Yaani sio tamasha la Rick Media Festival mtu akikugusa tu, huyu mtoto wa mjomba wangu sijui nini, haya basi mweke kwenye listi.
Nina fununu.
Kwamba
Vanny Boy anza katumbuiza Grammy ya Maluma. Hey, mtajuta mwaka huu.
inawezekana tena
Mtajuta mwaka huu.
tutananiliu party itakuwa kijiji.
Mtajuta.
Yaani tutafunga kamji kidogo ndio tunafanyia party huko.
Mtajuta. Hehe, mtajuta.
Lakini sasa hii haitakuwa ya nanili mpya. Maluma amekuwa anampa opportunity hizo Rayvanny.
Sawa, lakini hii ni kubwa, yani unatumbuiza kwenye tuzo kubwa zaidi ulimwenguni, Mtanzania wa kwanza. Can you imagine?
Yeah, it can be done.
Tutazungumza hili baadaye.
So unaona hizo progress. Ni rahisi sana mtu kumconsider kwenye kumweka kwenye matamasha kama Afro Nation.
Okay.
Lakini unafikiri eti kwa sababu huku kwenu wametoa ngoma zimeenda eti they deserve to be there. No, wale kule pia wana vitu vyao wanavyoangalia mtu mpaka perform. Ukianza kuangalia wasanii wote waliowataja, wewe mwenyewe unakiri wazi kwamba walikuwa na mwaka mzuri kwenye muziki wao.
Okay.
Angalia kina Tyla, kina Tyler ICU, angalia kina OmahLay, angalia kina Mr Flavour, waangalia wote wakina nani au PC wa South Africa.
Yeah, sure.
So utaona wote wana wakati mzuri kwenye career zao.
Yeah.
So it takes time. Kesho na kesho kutwa tutataja kina Harmonize, Rayvanny na wengine.
Aya, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Cheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera anaitwa Lankatin. Bye bye.